Haya, enda hivi.
Yaani walikuwa kwa wote mpaka Sun City.
Kwa hivyo ni wengi.
Si wale ni wachele, ni watu wengi wamejaa kwa hiyo barabara kutoka Matuma Mwitu, Kituluni, Cheleni, Sun City.
Kwa majina naitwa Grace Bahati ama Zora, MCA wa Cheleni. Sababu kubwa ya leo ni wakazi wa Cheleni Ward wamekasirika sana. Kwa muda mwingi wamekuwa wakiongelelea barabara zao. Miaka nenda miaka rudi, barabara za Cheleni zimekuwa na shida. Kware zote za ziko huku Cheleni, mawe zinatoka huku Cheleni, revenue inachukuliwa hapa Cheleni. Kama Matungulu constituency, revenue mingi imetoka hapa Cheleni, na watu wanauliza revenue inakusanywa hapa, kwa nini barabara zao hazitengenezwi? Hata zile barabara ambazo zinatengenezwa na Mheshimiwa Mule zinatengenezwa, lakini bado zinaendelea kuharibiwa na zile tractor zinalipa revenue hapa Cheleni, na watu wamechoka Cheleni. Na nilisema pale bungeni, watu wameamua barabara kukinyesha wanakuja kupanda, na mmejionea wamejipandia na wameshachoka, na hivi ndio itakuwa sasa mtindo. Manake wanasema kazi, wanakuja wanapiga kura, lakini kazi haifanywi. Kule bungeni tunapatiana pesa za kutengeneza barabara. Tukishapeana pesa tunashinda tukizungushwa hapo, mheshimiwa, hakuna pesa za mafuta, hakuna pesa za mafuta, trakta haziko, nini zimeharibika. Lakini watu wangu wanashindwa, pesa zinakusanywa, kwa nini hatutengenezewi barabara? Hilo ndio swali ambalo pale mbunge, na tutaendelea kuzidi kuulizia watu wetu. Lazima kazi ifanywe hapa Cheleni. Na si tu barabara peke yake, hata maji. Huku Cheleni kuna boreholes 3 ambazo zinaweza supply maji Cheleni ward yote. Watu wanauliza kwa nini hizi boreholes hazifanyi kazi na ilhali wanalipa revenue. Kwa hivyo lazima serikali ya kaunti iwajibike kwa mawaziri na kwa makatibu wote, lazima wawajibike hapa Cheleni. Hakuna mtu anapiga mwingine, lakini kile ambacho wananchi wanaulizia, wanaulizia haki yao. Hawabembelezi mtu, ni haki yao wanaulizia. Na sisi kama ma MCA tumesema hivi, lazima tufanye kazi yetu. Hakuna mtu pale hivyo mbunge atatunyamazisha. Na mimi kama Zora nimesema sitanyamazishwa, sitanyamazishwa, lazima niulizie watu wangu vitu zao. Kwa hivyo tuwajibike sisi wote pale mbungeni, waheshimiwa kutoka pale kuna mawaziri na masio, lazima tufanye kazi. Hata wakiturushia tear gas, lazima kazi ifanywe na lazima tuulizie haki yetu hapa Cheleni. Asante.
Barabara ni ya serikali bwana, atengeneze barabara. Na wametuachilia, wajui kama tuko Machakos ama tuko Kiambu. Machakos wametuachilia namna hii. Mimi mkaaji wa hapa nimeteseka sana. Barabara ndio hii, tunasema ni barabara, lakini ni shamba.
Tumechoka bana.
Sawa.
Sasa watu wa Mangeti ndio wanafanya kazi sasa.
Poa poa. Akengu kune maandamanoni.
Nataka kutoka kwa press.
Eh? Sitaki kuweka. Mi nafanya ile. Hmm? Ah, toka kama unataka kuingia kwa picha. Eh, mheshimiwa. Eh? Ambazo kama.
Kwa majina naitwa Anna Job. Madam Governor, nakuuliza hivi, tulichagua watu mkuwe mnasaidiana, mnaleta maendeleo huko chini, lakini ile unafanya tu ni wale watu wako unawaita macoordinator ndio unawatuma huko chini, na ukiwatuma huko chini wanakuja kuangalia wale watu wako marafiki, hawaangalii yule ameteseka kama wazee wa nini, wazee wale hawana uwezo. Kwa hivyo gavana, tukwambia ukuje huko ground, ukuje uangalie watu wako, kile tulikuchagulia ndio utufanyie, na ukitufanyia hivyo hatutakuwa na maneno mengi. Wacha kutuma watu huko wakuje kuangalia ground vile iko, ukiwatuma hii wanalete hii, ukiwatuma hii. Hata kama bazari ilikuwa inapewa tu wale watu wanajiweza, wale ambao hawakujiweza hawakupewa bazari. Bengu ni vile vile tu ilipewa na hata ilikuwa inauzwa, na hatutaki hiyo. Kama nakuja chini utuelezee vile itakuwa, wacha kutuma watu wako hao sijui ni kabibia nama ama ni nini, au nawaita macoordinator kuja ground na uache kunini kuzima wale waheshimiwa wetu tulichagua uende na wao huko, uache kuwaambia ati waache kuuliza maendeleo. Tutafuatana na hii barabara hata tutapanda mbegu. Kwa hivyo sisi hatuna barabara, watu wetu wakikufa wanapepwa tu na mabega. Kwani tukikufa tarajiwa tupepwe na mabega? Tunataka barabara na hata wamama wakizaa wakuwa wanazaa vizuri, sio ati kuchukua mimba na uchungu na tena uzae na uchungu. Kwa hivyo gavana, madam gavana, tunakuambia teremka huko chini ukuje kuangalia mazirai yetu na tutafurahi. Na ukifanya hivyo sisi hatuna shida na wewe. Sawa.
Kwa majina naitwa Noah Mwema, nikiwa hapa Nzambani. Tunaongea kuhusu juu ya mabarabara yetu hapa Cheleni, kwa sababu roli zote zinatoka kila kaunti zikikuja kuchukua mawe hapa Cheleni. Hata mara mpya inatolewa Cheleni. Ndio nauliza bwana gavana Wavinya. Sasa hii mambo ndio mimi nimekuitishia kula hapa Cheleni, ukapita ukaenda pale juu. Hata huwezi kuangalia mazingira ya barabara. Watu wale ulichukua ni wale walikuwa Mutua, wote walikuwa waizi katika kaunti yetu.
Angalia barabara yetu imekuwa kama nini, mto. Ile ingine ni security hapa Cheleni. Security ile iko Cheleni, kazi yao ni kuchukua mambo ya chang'aa. Chang'aa hapa kwetu imekuwa mingi na bangi imekuwa mingi hapa Cheleni. Kazi yao ni kuchukua pesa, hawaangalii shida ya wananchi. Juzi watu wanaimbiwa mang'ombe kwa mashamba, watu wanaimbiwa, hawaangalii mashida ya watu wa Cheleni. Kwa hiyo bwana gavana, nakuomba utuondolee hao askari wako hapa Cheleni, utuletee wengine wanaweza angalia maslahi ya wananchi.
Kwa majina naitwa Peter Mwanzia aka Kachambo. Mimi ningetaka niseme hivi. Serikali ya Machakos imetuondokea sana sisi kama watu wa Cheleni. Tulipiga kura tukachagua viongozi, lakini gavana amechagua watu wengine ambao wanafanya kazi huku kwa niaba ya MCA. Tunataka atuambie tulichagua MCA ama tulichagua watu wanafanya kazi huku kwa ground, na wanachukua watu wao ndio wanaweka kwa zile nafasi gavana anapeana pale. Sisi tunataka tujue tulichaguana Cheleni, tuko na MCA anafaa atufanyie kazi. Kwa hivyo gavana, tungetaka utuambie kwamba Cheleni iko Machakos ama Cheleni iko wapi? Kama uliuza sub county yetu utuambie. Sisi tunataka kujua maendeleo tutapata. Tulikuchagua, ulikuja huku ukatulilia tukakupea kura, lakini hakuna kitu unatufanyia. Mawe zinakatwa huku, kaunti inapata pesa mingi kutoka huku na hatufaidiki. Na muangalie pia society yetu ya Mkamukoi inamaliza wazazi wetu. Nitafika hapo.
Naitwa John Mutua. Leo kama vile mnavyoona tuko katika maandamano. Nia na ama maana madhumuni ya maandamano hayo ni kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni barabara. Tangu tulipofanya uchaguzi imekuwa tu ikielezewa ya kwamba tutajengewa barabara, tutawajengea barabara. Na kama vile mmeona tangu mahali tulipoanzia maandamano ni matope na ni ile black cotton soil ambapo ukikwama pale inaweza ikakuchukua hata siku mzima. Mambo yako yatakwama, mambo ya familia na mambo ya biashara. Jambo lingine jambo la pili ni mambo ya hospitali. Huku watu wakingonjeka, barabara ni shida kufika kwa hospitali. Ukifika pale hospitalini hakuna ndawa. Ukifikisha mgonjwa wako pale hospitalini inakuwa jambo lingine. Unaanza kutuma kwa duka, enda ulete hii, enda ulete hii, enda ulete ile. Na ile hali tuko na viongozi. Kwa hivyo viongozi wetu tunataka kujua ni nini inayoendelea. Tunafanya maandamano haya ili tumuweze kukaribia, mkikaribia tuweze kuongea na tujue ni vile tutaweza suluhisha mambo haya, matatizo haya. Jambo la tatu ni mambo ya security. Security hapa imekuwa issue, na tunaambiwa ya kwamba tutaletewa, tutashughulikiwa mambo ya issue, mambo ya security itashughulikiwa. Watu wananyang'anywa mali zao, watu wanapigwa, watu wanaumizwa na hakuna suluhisho. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kwamba mchukue hatua, muje hapa Cheleni, mjue ni nini na kwa nini wananchi wanakosa kufanya maendeleo, waingililie maandamano ya kila siku, na ni mambo tu matatu najua ya kwamba ni mambo mnaweza suluhisha. Asanteni sana.
Mimi naitwa Joseph Mwanza na nimetoka hapa Cheleni Ward. Sasa hii nimesimama hapa niko Cheleni Githurai na barabara ni mbaya. Ile kitu tunataka kuaddress, tunasema barabara ni mbaya na itengenezwe. Hatuna mambo na kitu ingine. Ile ingine ni mahospitali. Tunaambiwa mahospitali iko na madawa na ukienda hapo unatumwa kwa chemist. Hiyo ni kitu tunafaa tuelezewe vile kunaenda. Ile ya tatu ni security. Huku Cheleni Ward hakuna security. Tunafaa kitu yoyote ikifanyika, kama ni mtu ya bodaboda anafaa awekewe security. Ikifanyika kitu mbaya tunajua tumejua ameshughulikiwa. Ile ingine kama ni pesa imeallocatiwa ya barabara, tujue kama barabara imetengenezwa. Hatuna mambo mingi, tumeandamana sababu ya hiyo vitu tatu.
We, kase.
Okay. Nye nitawa Joseph na kuu kwitu Cheleni Ward tina thina mwingi muno. Kindu cha mbee malelu nimaetie thina kitumi yake nundu tasyae tasa kuya atongoi na mutongoi ula kuu ututethasya no MCA Nzora Lakini thina. Kwa majina yangu naitwa Joseph Mwaza Mutinda na nimetoka hapa Kyeleni Ward, na tumeandamana hapa sababu ya kitu moja ama mbili. Ya kwanza.